Msikilize si kwa kutafuta mapungufu, msikilize kwa kutafuta hoja itakayomsaidia kumkwamua. Hakuna mjinga anaweza kuja hapa tu hana jambo linalomsumbua. Hapana, yako mambo yanayofanya nini. Kwa hiyo nimewaomba watendaji na niwaombe tena, wako wengine migogoro yao wananchi wetu imesababishwa na watendaji wa serikali za mitaa. Mtu alinunua mahala akagongewa na muhuri. Jana amekuja mzee wangu mmoja ananiambia, mimi nilinunua eneo nikalipa kila kitu, nikalipa na yule niliyenunua kwake nikaandikishana naye na nyaraka zile nikapeleka ardhi, nikapewa na hati. Fikiri ndugu yangu, wewe unayepinga tusiwasikize wananchi, wewe ambaye ukisikia wananchi wanakuja kwetu kulalamika na kusema kero zao roho yako inakuuma. Fikiria mwananchi huyu baada ya miaka 10 amenyang'anywa na kufukuzwa kwenye eneo lake, ya kwamba eti hilo eneo kuna watu walikuwa na kesi mahakamani, wamemfutia hati, wamemnyang'anya eneo lake. Baada ya miaka alishanunua, alishalipa, kapewa na hati, kaenda baraza la ardhi ya kata, wamemwondoa. Kuna haki kweli hapo? Huyu mwananchi aende wapi? Huyu mtu aende wapi? Akija ofisi ya mkuu wa mkoa analalamika? Narudia tena, mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, watendaji, tendeni haki, tendeni. La mwisho, leo tunaanza zoezi letu. Kesho tutaendelea nalo na kesho kutwa tutakuwepo hapa. Kwa kama kuna mwananchi kwenye mkoa huu wa Arusha ambaye alikuwa anafikiri labda ni masiara, naomba mwambie jambo hili ni halisi. Kokote kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, iwe ni ya watoto, iwe ni makosa ya jinai, chochote kile. Na hapa tumeshajipanga kikamilifu, na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali ya kiutawala tunaliamua hapa hapa. Na niwape habari njema, hata kama una kesi mahakamani, naomba mnisikize vizuri, hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee, nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako. Kwa hiyo usiogope, sema chochote kile ulichonacho. Tanganyika Law Society chini ya chapter ya Arusha wameniambia ndani yao wana kitengo cha kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa kama kuna changamoto unakaa unasema, Mungu wangu, mimi napoteza haki yangu lakini nakosa hela ya kulipa, Ningepata mwanasheria mzuri hapa, ningetetea haki yangu, ningefanya nini? Serikali yako ya Daktari Samia chini ya mkuu wako wa mkoa Makonda amewaomba kwa unyenyekevu mkubwa wanasheria bingwa wa mkoa wa Arusha watasimama na wewe ili upate haki yako. Tafasiri yake nini? Tutaitafuta haki kwa maombi, tutaitafuta haki kwenye ofisi za serikali, na tutaitafuta haki mahakamani, ili mradi ni haki. Baada ya kusema hayo, andaa nyaraka zako na ufunike macho yako niombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliosimama madhabahuni hapa, mwakilishi wa shetu wa mkoa na mchungaji waliotamka maneno ya baraka katika mkoa wetu. Nami naungana na wapakwa mafuta wote wa mkoa huu na wa nchi ya Tanzania wanaopaza sauti wakiita haki, haki, haki. Mungu uliye mfalme mwema, wape kibali watumishi wako na wajoli wako walioko mahala hapa, na wape sikio la kusikia sauti ya watoto wako waliokulilia usiku na mchana wakitafuta haki yao. Leo ukatufungulie mwanzo mpya na ukatupe sura na moyo wa matumaini, kwa kuwa rais wetu umempaka mafuta na kutamka haki katika taifa hili na kuamua kuanzisha 4R akiwa na lengo la kuhakikisha kila mwananchi asikilizwe. Mungu, tumeamua kutii maelekezo yake kwa kuwasikiliza wananchi wake. Zaidi ya yote Bwana, tunakusihi na kukuomba, kama ambavyo Roho Mtakatifu aliwaingia watumishi wako wakapata kunena lugha ambayo lugha ile kila kabila walipata tafasiri yake. Mungu mfalme wa amani, wananchi hawa wakaeleweke kwa lugha zao, wakatambulike kwa lugha zao, wakapate matumaini na majibu mapya kwa lugha zao. Isiwepo lugha itakayoonekana ya kwamba lugha hii haieleweki. Wataalamu wetu waelewe kila aina ya lugha watakayoweza kuongea wazee wangu, mama zangu, kaka zangu na wadogo zangu katika kutafuta haki yao. Asante mfalme wa Mungu, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Jambo hili halina utani wala halina masiara, kwa kuwa jambo hili limebeba kusudi ndani yako ya kwamba ni heri siku moja tukae nyuani mwako kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Hatutakubali kukaa na wadhalimu wanaokandamiza haki za wananchi hawa. Najua wale waliowanyima haki huko aliko mioyo yao inapanga kisasi, lakini wewe ni Bwana wa kisasi, wewe ni Bwana wa vita. Utapigana upande wetu kuhakikisha pata haki yetu, na ufalme wako utashuka katika mkoa wetu, na jina lako litatukuzwa katika maisha yetu, na viti vyetu vitabebwa na kulindwa na kiti cha enzi, kwa kuwa neema yako imetufunika na ufalme wako umeshuka na haki yako imetamalaki, na hakika taifa litainuka. Asante Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Tunazuia kila aina ya kisasi na kila aina ya vita kwenye familia zao. Wengine ni jamaa zao, wengine ni ndugu zao, wengine ni rafiki zao ambao watakasirika na kununa na kutafuta kuwapiga vita. Mungu kasimame kuwatetea, walinde katika vyombo vya usafiri, walinde katika kila kazi wanayoifanya, ili haki yako ikasimame na taifa lako likainuke. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, na kwa wewe ni Mungu wa haki, utasimama katika haki hiyo, nasi tutakaa nyuani mwako tukiliabudu na kulitukuza jina lako kwa wema wako na uaminifu wako, katika jina lipitalo majina lote, jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amina. Mungu wangu na wabariki. Sasa tuanze kazi.
Asante, piga makofi mengi kwa mkuu wa mkoa.